Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau, wagwan.
Wagwan.
Wewe hapo watu wanasemanga wagwan wewe mzee.
Ati wagwane. Wagwane sasa. Kama vipi?
Unakuanga tu mzee ya serious.
Wagwane si hizo zetu.
Mimi tangu nizaliwe leo ndo nimeinteract na msee mwenye ni virgin na ni msee mbigi.
Shit.
Virgin.
Hapa a virgin big baby.
Ni mdem.
Mimi sijamwonea huruma jo.
Ka ni mdem na understand.
Ni boy.
Zi.
Kwani wewe ushaikutana na mdem virgin?
Nishai meet wawili.
Ulijuaje ni virgin?
Wawi.
Nilifanya tu vitu wana.
Tulia, tulia.
Maswali tu.
Hakuna.
Ukalipishwa mashits kwa hiyo hoteli.
Hakuna azin.
Ulijuaje ni mavirgin?
Nilimuuliza.
Alimwaga kitu ya red.
So huku after umuuliza ukajua.
Si nikasema sawa kama wewe ni virgin mimi
Ukaacha tu hivyo sasa.
Wewe unaweza taka kuguzana na mavirgin?
siguze. Mimi sitakangi virgins.
Wanasumbua. Hiyo kazi mingi.
Mwingine alienda rua mgongo nikaacha.
Naifinya sana.
Mimi siendi home na hizo alama zote. What? Hapana, hapana, hapana.
Mimi yoyote hata vajo kwani atatoa experience wapi?
Kwako.
Lakini hapana,
Atapata mwingine.
Mwekelea. Sani ya kiasi wengine.
atapata experience kwa virgin mwenzake. Uache wengine aje bro.
Atapata mwingine.
Sasa ati virgin na virgin.
Virgin na virgin tricky jo, experience zero.
Si ni sawa, kila mtu huanzia grassroots. Ukianza huwezi cheza uko 20 unakucheza under 12.
Unateseka nini na mimi niko na experience kama nikushow.
Ateseka
Come ni kushow.
na amesema anateseka.
Kitu kaijaguzwa bana.
Mzee ataniua.
Hey, guze guze. Na mimi najua kuiguza kama.
Bwanga melie ni virgin.
Sure.
Tangu azaliwe hiyo kitu ya kisusu ya kike.
So tuseme for example anataka kuoa akifika kama 35.
Labda kwa movie.
So ukiwa 35 tunafaa kukutafutia msee wa kukutrain kudu hii kitu juu of course hujui ama unajua unajifanya
Unajua nini?
hii kitu.
Hakuna sex ni practice bro.
Una practice nini bro?
The more una do, the more una get better at it.
Nika dimba ka utoke it easy hakuna.
Juu nilicheki madam mwingine.
Hii kitu msee na asubuhi ukiamka, si ndio?
Utaisha.
Iko imesteady already, inakuishia.
Unajua madam anaitwa Gertrude Mungai.
Unakojoa, si ndio?
Ndapiga huyu mzee lakini.
Huyu ni mjinga.
Ukienda kojoa una steady. Ushaanza kufundishwa na nature.
Sasa hii
Ingiza tu mahali. Yaani nini?
data niongelesha.
Unajua mama anaitwa Gertrude Mungai? Anasemanga yeye ni marriage crusader. Unajua maana ya marriage crusader?
Sijui.
Hata mimi sijui maana ya marriage crusader.
Na siulize Gertrude, so unamjua?
Unamjua fiti?
Alafu yeye pia ni sex therapist.
Shit, anatafutianga hizi vitu.
Unamjua fiti.
Pia yeye ni bridal showers and marriage therapist. Alafu namba yake ya simu iko hapo. Na pia ni kama ako na website www.gertrudemungai.com.
Ameolewa yeye?
Anafanyanga nini?
Kazi yake anaweza kuadvise kuhusu marriage, kuhusu sex. As in yeye kazi yake ni kumake sure mambo ya kitandani na ndoa na
Ameolewa?
yeye sijui.
Si ujibu swali.
Sasa basi lazima tumtafute tumuulize first. Sasa hatuwezi sikiza shit.
Jumi huwezi nifunza kuhusu marriage na hujaolewa.
Mzee ana experience.
So umesema Burale anashautia watu.
But unajua yeye ashaikuwa kwa marriage.
So
Huyu ndo sasa as in umeolewa, ushaiolewa, as in what is happening?
Oh shit. Nionyeshe kitu unajua basi.
What is happening in your marriage life? Huwezi ni advice kuhusu marriage mwanamke.
na ule bi Msafari unamjuanga?
Bim Safari.
Bi Msafari mimi namjua.
Yule alikuwa anapiganga pale Citizen.
Ule si mbaya, jo, si mbaya, ako sawa.
Huyu mama alikuanga lakini anabonga points.
Anakuanga na mtu? Ako na mtu?
Sijui but anaka wale wenye alikuanga na mtu alafu ni mzuri sana mpaka hawezi kuwa na mtu tena.
Kama amekosa sahihi, ako unlucky. Yeah.
Hakunanga hiyo.
Alafu zake mingi ni za ngono ngono.
Iko. Mi ka penye niko sahi niko ile I'm too good to be someone's boyfriend.
Okay.
Bullshit.
Mi ni mzuri sana.
Wewe unaongea ka failure. Unaongea ka boyfriend ashai fail.
Si ushai fail.
Zangu, mimi nimefail mara kadhaa.
Mtu anaweza feel too good to be with someone.
But na age yako ungeniambia huja fail.
Siku hizi mimi ndio naringa hata si Jeri tumekuwa naye.
Ai, na kiara baba.
Niliringia ule dem ni today.
Usiringe na kiara, we kwenda.
Unaringa nini lakini na uko sijui 40.
Sasa siwezi get nywele tena. Si nakubali yenye iko.
But usiringe na kiara, uko 40 bro.
40 sin zangu.
But usiringie wasichana na Kiara.
Wewe kaa na zako. Sasa kama uko 20 something, nani
Uko too old kuringa.
umekatazwa? Anaringia na kwanza wane.
Maringo iko na age.
Shit.
Ringia wa mama wa 60 na 80. Ah, age yetu usiringe.
Ngoja nanyoa kesho asubuhi naringia wengine wawili. Alafu sasa siku hizi jamii nishazoea kuwa chachwa. So hata anisumbuangi. Shida sasa udev ameona nini hapa? Alafu unajua mimi na believing na universe bro. Na God. Saa zingine naona tu nikai na flow yenyewe. Kale Mariana amenicall. Mariana kai crush bro. Kutoka kitambo 204 hapo.
Umekrashia mtu kuanzia 204.
204. The only thing nishaiguza ni hug.
Hey!
Imagine. Hug pekee. I mean call. Nimefurahi bro. Unajua ni 2 in 1. Maria kimisbehave naongea na nani?
But kuna msee fulani aliniambia pia alikuwa mzee mzee.
Hujawali mtoto.
Hata alikuwa amecrushia mtu kutoka 206.
Unakrashia mtu kutoka 204.
Ati mpaka wa leo.
Na wakisema wazee ndio shida, mnasema hapana, hapana, hapana.
Mnasema ati hapana. We, mbona crush ya mtu kutoka 204?
Uja move on.
Kwani hapo 2010 hukuona kitu as in?
Nimeonaona, nimwacheki cheki.
Hakuna kitu umeona.
Niko nangoja pia ni call. Unajua pia mimi niko na choices. Si ati naeka tu mbili.
But kutoka 204 bro.
Inamaanisha nishaenda nishakutana na wasee wengine, nishamaliza ndio. Oh, kuna umbwa naikumbuka ya Kiara.
Nimemsamea. Unaget? Rais wewe rudi kwangu. Huyo by kwanza leo nikitoka tu hapa, 2 phone calls. Alafu na savings hivi nimpelekee ka date. Akikubali, bye guys. Maju. Ni hivyo.
Unaona hadi paka mzee inakunywa tu maziwa. Bwana mniache nikunywe.
Everyone gets one. You get one, he gets one, I get one, you get one.
Paka mzee has two bro. Anakunywa maziwa mpaka anapeleka na date.
Unaona ule dem tulisema alikuwa kwe princess.
Nakumbuka hiyo story yako.
Kumbe huyo ndio angekuwa king. Hiyo kwa hiyo kingdom, huyo ndio king wa hiyo kingdom.
Sasa leo lita babe mara kaa tatu. Ajua nani anoi. Mimi tu babe na msee mmoja. So ati babe babe tunaenda kitchen ananisaidia kukatakata vitunguu.
Kweli.
Acha kunifuatafuata. Wewe umeinvitiwa tu ni kukula.
But alikula.
Alikula, anafija fiti. Alafu sasa unajua sasa pia ukitembelea mabishta wako wana viti fiti. Dem anakaa
Huyo dem ni ex wako ama?
aliniita tu babe si ex wangu. Alafu
Hii babe siku hizi ni kaa ni nickname tu.
sasa mimi nikazima nikaachia Dante.
Dan kumbe ndo part tu, hiyo ndo part ya story yenye hatukuwa na.
Kwa nini matokeo ilikuwa flat?
Ujua alikuwa anasimama sijui anaenda wapi but
Kiti ndio mbaya. Cushion.
sidhani. Sidhani.
Like
Sidhani.
Nimeamka hivi nikawa umenigeuzia. Kumbe wewe unaniambia sasa ulikuwa unamchunga mi niamke juu uko na heshima na mimi.
For example, Monty, si ndio? Ukuje kwangu na msupa wako, si ndio?
ukianza kuna mtu ajitetea sana.
Ngoja, Monty wewe utaniambia.
Aliguza.
Nashuku bro.
Check.
Acha.
Juu sasa Monty hakukua, anaanza kuingizwa kwa story yenye hakukua kwa nini?
Ngoja, tulie, tulie. Ukamna msupa kwangu, si ndio?
Hakuna Monty, hakuna.
So wacha aseme basi.
Aliguza.
Aliguza. Yeah.
Wewe si unaona vile ameanza kujitetea?
Okay, uliguza ama kuguza?
Sikuguza.
Mimi ni hard sana.
Ngoja.
Lakini
Niambie tu kweli.
Ai, itakuhurt.
Ngoja
Pia
Si
usikie.
unajifanya.
sana.
So, mwenye mbuzi amelala.
Sikia hadi anaita mbuzi, ashakula hiyo.
Mbuzi imefungwa kwa shamba ya nani?
Yako.
Yako.
Mbuzi inaniambia eti nataka twende huko downstairs unifungulie gate niende, na huyu jamaa amezima amelala kwa kiti.
Atufanye hiyo shit.
Unaweza fungulia mtu mwenye ujui na ndugu yako amelala, kama amemwekea kitu asipumue.
We, tricky.
Lakini ushasema amelala.
Sasa si mimi na buy time, mi sijui kama amelala ukweli but anapumua pumua. So mi sijui kama amelala. So mi nangoja boy yangu amke ndo nifungue gate.
Sasa unajaribu kusema huyu mzee ni mzee ati akilala unastuka stuka.
Ujui.
Hapana.
Anaweza ishi hapo hapo.
Uliguza Dan.
I swear uliguza huyo mtu.
Hata mimi sikunagi fiti
Sikuguza.
Unajua sasa the weird
down.
Unioni hivi, nyuma ni hivi pa, baba nyuma ni hivi, akiwalai.
part. Si mbaya hivyo.
Ni mbaya hivyo, huyu ni
Monty
Masaa ya giza utajua
mzee.
after saa cheki after tumezindi.
kweli.
Huyu msee amenizindi. Huyu msee pia alikuwa amezima zima. Kama nilienda naye.
Wapi?
Udema ananiambia just please usifikirie we had anything with Dante. Like what the fuck, sijaanza kufikiria. Mbona unanisema
Mbona
Inamaanisha ilikuwa.
ilikuwa aliguza.
Na Monty si nimekuambia huyu jamaa akianza kujitetea sana.
Ati you didn't do anything.
Bwana.
umeniambia?
Mimi naonanga muizi nikiona.
Ai, ati he was on his phone, alikuwa anangoja uamke.
Unakaga mchiki mchiki lakini
Mbwakne.
Aligodha huyu.
unakuwa mchiki mchiki sana.
Godha mgodhe.
Na haikuwa mbaya hivyo, si ndio?
Bro, yani unaweza
Imagine siku chiki hiyo dem.
But
bro, yani unaweza hadi eh?
Nika wako jo.
Unaweza hadi kulia 40 year old, as in hata uogopi kulaaniwa.
Nimekusamea lakini.
Siku alai.
Unagongea mtu wa 40.
As in 40 bro, usigonge age mates bro.
Bible red sikuonja.
Hii time umenisave eh?
Sikuonja.
Huko nigongea.
Mimi wallahi, wallahi, wallahi.
Thanks. Shika yako bro.
Wallahi, wallahi.
Na hadi kinagota kilifinye kikiuno.
Wallahi, wallahi sikuguza wallahi.
Nimewa forgive you what?
Dan, you're such an bastard.
But nimefika age yenye wase tuko age mates wanakufa crazy.
Shit.
Wanadedi.
Mi hapo siwezi contribute.
Wako walienda wote.
Oh, yanaenda.
Haitwanga mkongwe.
Kai ati sijui gari Nakuru. Wewe mwingine ati alizima tu. The fuck? Mimi niko area. Thank God tuko area jo.
Nimefika age yenye wase wana dedi dedi. So msee akidedi, mimi natakanga nisikie kenye wase watasema kwa mazishi yake. So nikienda hapo naenda nasikiza mnasemaje kuhusu jamaa.
Hiyo ndio aim yako kwenda matanga yani.
Na feeling hii matanga inanipatianga reason ya kuwa na more purpose kwa life, kwa sababu kuna ile kitu yenye mabeshte zako wanafeel ungekuwa, na kuna ile kitu wewe ulitaka kuwa but hukujipea opportunity ya kuwa, juu labda life ikukupea hiyo chance. So ka for example unaweza enda matanga usikie msee akisema na manzee Monty alikuwa anapendanga kurap, lakini si hatujui Monty kama rapper, si tunajua Monty kama msee wa kufanya podcast, unapata?
Mwizi.
So hii time yote kumbe wewe ulikuanga tu na hii talent ya kurap, lakini umeinyambia tu juu podcast inakupatia ka kitu, unapata? As in mimi na feel,
Si labda nilikuwa na feeling ya ukweli, na feel yes, na feel kurap, but najua hii kitu yangu nikiweka hapa nje itakuwa upuuzi, acha niachane nayo. Acha heri nifanye hii.
as in mimi point yangu ni, as in mimi nataka kama wanapiga story ya msee kama amededi ni story yake, si eti ni ile kitu eti tuna feel labda angekuwa, as in ukue kama ulikuwa unataka kukua mnisa, as in wewe uliimba mpaka tukajua wewe unatakanga kuimba ndio kitu unatakanga kufanya, si eti ulifanya kitu kusurvive life, unapata?
Uli live your life to the fullest.
As in ulienjoy hii kitu time ulikuwa hapa, si eti msee alitaka uishi venye yeye alitaka wewe uishi.
Ama hiyo ndio ilifanyanga kwetu waliacha kunilazimisha kwenda shule, waliacha stories za shule. Nikawa li notice nafaa kuishi life mimi nataka sasa.
Ni kama hiyo part pia mimi na agree.
Juu nikiwa mtoi nilikuwa na showing signs za mimi ni kijana napenda entertainment, unacheki. Lakini sijui mbona hawaoni. Wanalazimishia mbuku manze. Nimedara mbuku huku ni
That went south eh?
siku hizi na dara peja za.
The Bible pekee.
Nilikuwa kijana napenda entertainment. Kudance kwa dance group pale niko hapo ndani. Mpira ikiiva huku nimeendaenda, unacheki? Kijana anapenda activities, mnamlazimisha kitabu kwa nini?
Kuna kitu huko unajua bro. Kuna ka space eh? Tunaekanga kwa system ndio to grow up. As in otherwise utashinda tu mtaani ukichunga mbuzi.
Hawezi.
Hawezi. So schooling ililetwa na hiyo shit. Kaka tu huko tunajua huko fiti akili hapa hivi. Tuna school fees. But try to keep hata uko na handwriting ama unajua signature at least. Si fundishwa class 6 signature.
Ulifunzwa kuandika signature class 6?
Class 6 kwanza yako ni mbaya kwa shit.
Fuck, na ulisoma late aje?
Sana sign nini class 4? For what reason? For what reason? Mimi mwenyewe nakaa kwa babangu naenda kusign shit gani?
Kwani class 6 una sign nini?
Unafundisha saa vile ya kujiweka kama mwanaume, kuna siku uta need signature.
Walikuwa wanafunzaga watu juu ya KCPE kikaa kuna kwa ile kitu fulani ilikuwa ya kuandika hadi career nini nini, ilikuwa hadi napatia signature. Mlifanya hizo vitu? Sasa watu walikuwa na practicing, ukiambiwa ati hiyo signature yako uteka hapo ndio itakuwa hadi kwa ya forever.
Itakuwa yako ya forever.
Sasa msa alikuwa na practice, ndio hiyo day ikifika signature yangu ikuwe clean, ikuwe neat. Kumbe ni upuzi.
Sisi hadi tukiwa class 4 tulifunzwa kuosha boxer.
But sasa basi mlikuwa shule, basi mlikuwa wachafu tu juu sidhani kwa life yangu anisha.
Kuosha boxer.
Class 4 unavaa boxer. Oh, wewe ni wewe by the way. Sisi mangodha bro.
Ni hiyo samosa tu, but ni ngoja tu.
Like zile
Dan, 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 dan.
inafinya. Boxer ni refu.
Usiconfuse samosa na boxer, dan, dan.
Wewe.
Dan, hold it. Mlikuwa mnafunzwa kuosha samosa ama boxer?
Samosa.
Hivyo unajua samosa ile katakundu.
Hiyo yenye unasema pia, si pia ulikuwa unavaa hiyo unasema hiyo.
Inashika hii area hivi. Ka ile Stella Libema.
Cowboy.
Hiyo yako hiyo.
Yeah, yellow.
Bado unavaa hadi sahi?
Feel. Siwezi sahi, nisha grow up.
Uliva cowboy.
Maboxer.
Cowboy. Achana boxer.
Carbon gani?
Cowboy. Kuna boxer tu inaitwa
Cowboy ni hiyo hiyo yenye unasema hiyo.
Hii inakata hii side.
ni kama men ya time ya Trevor sasa kulikuwa na cowboy.
Inafinyanga nini, inaangalia side moja mpaka inakuwa na bend. Hiyo.
Ni cowboy hiyo.
Nashuku ni kadogo tu.
Yenye ilikuwa inaitwaje?
Ngoja.
Mko na shenka kama.
Ukigrow up
Underwear.
Za hiyo time.
Okay.
Mademo nitaka panty siku hizi, shit ka hiyo. Hizo size. Na ina laces.
Juu kuna siku Trevor ameniuliza kama anajua tip top.
Unajua tip top?
Si culet.
What the fuck?
Hiyo ni crop top, bro.
Nani?
Kuna itanga culet kitambo sisi.
Niko huko na Ondieko anakula.
Unakula tu kaondieka.
Ameweka ugali sahani ya pili.
Unajua culet basi ni nini? Si niyo shit ya unasema sasa hii. Boob top. Culotte.
Mimi nasema tip top.
Bwana.
Sijui hiyo shit ni nini.
Tip top, wewe hujui tip top? Bwana nani hapa ndani?
Tuambie.
Okay.
Unajua tip top?
Ni ngumu sana kueleza.
Tip top ni mafuta.
Mimi najua tip top.
Mnajua?
Tip top ya kukaranga.
What the fuck?
Ah, mjinga.
Ati ya kukaranga.
Unajua mimi kwa kichwa changu nilikuwa kwa nguo. Tip top wewe.
Toa kwa kichwa wako.
Mimi kwanza Broadway ilikuwanga 4 bob time fulani. Hebu uliza saini how much.
Ulikuwa time mkate ilikuwa 4 bob.
We nase bwana.
Before ifike 7 bob.
Wewe ukikufa sili.
Unalia nini?
A life well lived.
Wewe ushaishi life ati mkate ilikuwa 4 bob.
Oja amelia ati hiyo time mkate ilikuwa 4 bob before ifike 7 bob.
Alafu ikaenda 7. Hii ilikuwa uchumi ikiwa 7. Hey, na sasa ni Broadways bro.
Ulitumwa kwa duka na shilingi 2 na ndururu.
Unapigwa ukiangusha yote. Unaget? Sijui unanipata. Alafu maziwa ilikuwa cheap hiyo time. Na hiyo tuko na shindano. Unaenda unaidunga.
Na sasa mbona hujui kichwa huyu jamaa hii tip top?
Tip top.
Ni tip top ni ya kufurahi vitu. Mimi nilikuwa nafikiria kwa story ya nguo.
Hapana, wewe nyamaza. Tip top ni mafuta ya kujipaka.
Na tree top.
Tree top sasa ndio hiyo yako ya hizo zako.
Ni juice. Ni juice mtamu. Kwanza ya orange.
Unaona kakibuyu ka Arimis, si mnajua Arimis?
Mimi najua Remi.
Sasa hiyo hadi vile iko produced na vile imeundwa hivyo ndio ilikuwanga tip top. Una get, unaona vile hiyo kitu ya Arimis iko kale kakonde hivi karefu. Tip top ilikuwanga hiyo.
But hiyo time wasee walikuwa
Washa
So mimi najua
wanajua kunyonga.
ndio kale hivi alafu karefu.
kitu unasema.
Tip top ilikuwa unatumia hadi kukamua.
Mbona unajua hivyo?
Bwana mjui tip top aje bwana.
Wamasai wakitoboa masikio ndio ipanuke hivyo bigi, wanaanzanga kuweka hizo vitu mpaka wanaweka kwa kachupa. Najua hiyo chupa unasema hiyo ya Rimis.
Ya tip top ndio hiyo ya Arimis sasa.
Mimi tip top mi tip top nilipigiwa story na budangu.
Bwana kwani mnataka kujifanya nini makul kid wote? Wacha bwana, bwana, bwana.
Sasa niache budangu ama niache nini?
But unajua
Bwana.
Unajua mimi
sasa unakasirika hatujui hiyo kitu nini.
Huyu jamaa alizaliwa Busia, Uganda.
Bwana, bwana mnajifanya bwana.
Sasa
Hiyo kitu bwana hatujui bwana.
Wewe kwa nyambwana.
wewe cheki labda
kama wewe ni boy wa Ocha, wewe ni boy wa Ocha.
tulikuwa mabadi sisi ni wa Lady Gay.
Usilazimishe mtu.
Lady Gay. Maybe hatupendi hiyo tip top yako.
Ati lady gay.
Si wase wa Lady Gay.
Ujamelia.
Ama
Lady gay ni ya madem.
Mimi sijui.
unapaka kwa mguu kitaka. Get everywhere.
Si ishaandikwa lady.
Lady Gay inanukia fit.
Sasa ulikuwa unajipaka hiyo lady girl wewe kumbe.
Na hadi kuna nyingine unajua kitambo nilikuwa na afro bro.
Kwenda.
Kuna kitu sikumbuki.
Unajua hiyo lady gay? Unajua hiyo lady gay? Mimi nishaiona shosho yangu akitumia.
Usheka zile nywele zina tantan hivi.
Mimi nishaona tu mamangu na fea hiyo tu.
Hata mi fair labda.
Fair.
Na
Fair and lovely.
Fair and
kwani sasa
Fea
lovely.
mmeona fair alafu mnajifanya ati hamjaona tip top.
ile before meka. Mimi sijaona.
Si hatu bwana.
Motherfucker nyinyi.
Mother, okay, father fuck.
Hata mjai kamua nayo.
Sasa kumbe unajua hadi ukamua,
Unakamua nini?
Wewe bwana ona wewe ulikuwa
mimi sijui ukamua.
Mbona unashinda ukifanya fanya tu hivi ya kukamua?
Busia bwana. Mimi hata sijui kamua.
Hamjui Ujui?
Wewe unaniambia nini?
So ni refu na
Hapana. Ukishaosha.
Mara ya kwanza wewe kama Nairobi ulikuwa how old?
Unasema kweli.
Nilikuwa mtoto mtoto.
How old were you when you came to Nairobi, boy?
Nilikuwa mtoto mtoto.
How old?
Wachukua hiyo maji moto, unaosha matiti za ng'ombe.
Oh, okay.
Tunakamua ng'ombe by the way, sikuwa unafikiria vitu zingine.
Acha.
Unakamwaje?
Alafu unapaka mafuta.
Aje?
Si zinakuanga nne, si ndio hiyo tu breast.
Ukishachukua hiyo maji unashika kwanza nyonyo.
Nyonyo ya ng'ombe si iko, si kitu unafaa ku si una splash hapo lazima
Unaoshaje? Lazima ishikie jifike.
Ukidamdara kidogo.
ushike shike, si unaenda kuikamua.
Lazima ishike shike.
Okay.
Tabia mbaya inaanzia hapo.
Shida yenu.
Nimeanza kunotice mbona kuna wase ng'ombe upenda, so ni venye unaidara. Okay.
Si ndio ng'ombe inakuwa na
Wewe ng'ombe ilikuwa inakupenda si ndio?
Unanigusaka sana kama hapa.
Wewe nakupenda, unanishika poa, the fuck?
Mi ilikuwa nitakangisha ingiza mguu kwa jug nishakamua for like 20 minutes. 20 minutes.
Ilikuwa nataka kushikwa some more.
Kijana wa West Ham.
Mo.
20 minutes. 20 minutes.
10 minutes.
Ikaeka mguu ndani ya hiyo jug ngani nikasema woi.
Cheki.
Sana anza zero.
Huyu akiwa msik, msee mwingine akuja kuikamua anapigwa teke. Huyu akikama na receive fit.
Albert kuna wase wenye inapendanga. Unaweza hadi enda kumuita kwao aache vitu za anafanya akamtoa asaidie akamue tu.
Sasa mimi niko na ng'ombe yangu but siwezi kamua.
As in way kutaki. Au, ama rather ukikamua hautatoa maziwa mob kama mse mwingine.
Mse mwingine akikaa unapata anatoa ile jug bigi, lakini wewe unapata unatoa cup moja.
Akikam kukamua.
So yeye na ng'ombe yangu akona chemistry.
Na wewe hauna.
Unafanyaga nini ng'ombe yangu niambie?
Hakuna,
Hakuna.
Attraction.
si hivyo unafikiria.
Kuna kitu.
Hii ng'ombe ni yangu, mimi ndo nashinda nayo, mimi ndo nalisha.
Ng'ombe si bibi, tulia.
Sasa ile umelala, mimi nakuanga nayo wapi?
Tulia.
Mbona akili yako inaenda hiyo pande hivi?
Tulia, tulia, acha.
Mimi hata sijaenda, nyinyi ndo mnaenda huko.
Hii ni mambo tu ya kukamua. Wewe uko huko,
Si ni ng'ombe,
Aje.
mimi nimechungulia
relax.
Aje, nimesema niko
nikakuona umekaa hapo. Hakuna, nimekuona.
Mimi hata sijafika.
Ni ng'ombe, relax.
Huko huko.
Ita bestiality.
Usisikilie hadi ng'ombe wivu bro, what the fuck.
But wewe nini unafanya?
So
Hiyo ndo swali yangu.
So
juu ng'ombe ikupendi.
Unajua nyinyi mnaenda mbali. Swali yangu ni si ndio, si mimi nataka kujikamulia ng'ombe yangu.
unataka ujue ndo ufanye ama?
So juu
Oh.
Sasa kukuita kwako nikamulie ng'ombe.
ng'ombe ikupendi kuna shida.
Monte niko side yako.
Of course kuna shida.
Unataka ng'ombe ikupende?
Si ndio, nataka kujikamulia ng'ombe.
Ni yangu. Ng'ombe yangu.
Okay,
Si ndio? Kama ng'ombe ni yangu si inanipenda mimi. Ama mbona napenda neighbor?
sawa.
Ni kidogo kuna kitu mnafanyanga.
Nyi mko na issues.
Hapana.
Mko na issues.
Nini unadu?
Kila mtu ako gifted kwa fields different. Ndio maana kuna kuanga na hizi dogi zenye zinakuanga,
Huyo jamaa ako gifted kukamua ameiva. Mpaka anaiongeleshanga.
kuna hizi ng'ombe ati ng'ombe, kuna hizi umbwa fulani zinakuanga mtaani zimekataa. Hata ifungwe nyororo bado inabweka, inauma wasee. Msee anaenda na chill nao 2 days, akirudisha iko sawa. Kuna wase wanaweza bonga na animals.
Okay, si kubonga but wana understand the reactions zao, what they need, what they
But hakuna wanajua wanaweza bonga nazo. Hakuna.
Unajua
want.
Huwezi kuulituliza hiyo kitu bila kuiongelesha.
moja. Unajua moja.
Unajua msaizi ongelesha animals?
Ati God sijui dog whisperer.
Some shit.
Sasa huyu anafanya nini?
Hizo sijui ni gani. Ati anachukua anakurudishia ikiwa fiti bedhe.
Kama ilikuwa inazusha zusha inauma
Huyo
Inasumbua sumbua.
watu.
amenidinyia umbwa huyo.
Anazifinya. Zina follow path yake.
Huyo amenifinya umbwa.
Msiko hivyo.
Aniambie. Okay, si ati aniambie ndo mimi nifinye.
Sasa mbona ndo gift?
Ungetaka kuifinya kwani?
Hapana.
Wewe chana na animals kwa animals.
Hiyo ni gift bro.
But ni sawa, sasa tutafanyaje?
Hiyo ni gift. Kuna hadi mama fulani huko cha kwetu alikuwa amene mingi ng'ombe zake jina tu za watu wakubwa kama Jane nani nani nani, alikuwa anaziita. Unapata ilikuwa inaenda hivi kuingia kwa shamba, unasikia hey Jane nini, anapiga hiyo mother tongue. Ng'ombe inataa inarudi inafuata wenzake.
Monte, ushaikojoa kwa bed ama kwa kiti?
Of course. Na nikiwa mdogo nishaikojoa.
Si ukiwa mtoi, ukiwa mbigi. Ushai? Ushai?
Nikiwa mtoto mbigi.
Mtoto mbigi eh?
Ukiwa mtoto mbigi aje?
Okay, wewe ni mgani?
Si naongelesha nani basi?
Mtoto, lakini mtoto mbigi ni mgali lakini.
10 years.
Wewe hapana.
Wewe mtoto mbigi, unaweza kojoa wewe mtoto but susu.
ID. Uko na ID na ushapigwa viboko high school. So hizo.
As in sasa kwa msembigi.
Mimi nishaifanya twice.
Aziz jai.
Okay, hivi 40.
Twice.
Alafu ucheki huyu jamaa ako proud hadi ana pocket akimaliza ati.
Moja sikuwa 40. Hadi naweza fanya hivi.
Ati nishafanya twice. Alafu ana pocket.
Naweza kuexplainia kwa nini?
Au si una explain ya nani umbwa?
Haikuwa mbaya. Sawa, kwanza ni nimejaza mpaka huku hivi juu kwa tisho.
Ukasusu tu. Hiyo umejaza.
Napenda hiyo time Maria fulani.
Ulisusu kwa mdem si kwako.
Sasa mdem sasa najua hakuna msee analipa rent kwake juu nilimsaidia kuhama hata dipo ni mimi. So ni mtu wangu.
Hiyo si poa.
Wewe ulienda tu kumaki hiyo keja makoje.
Okay,
Sasa una mark na susu wewe ni Simba.
Hiyo nyumba ni kitu makoje.
Ilikuwa
Huyu jamaa.
Si watu wanajitanga lion, si wakina Monty.
territory. Unaongelea territory.
Ati mimi am a big cat.
Simba la huyu jamaa.
Territory.
Kwani
Wacha nikwambie nilikuwa mlose.
naona nini? Nat Geo.
Hiyo siku nilikuwa mlose mazee. Sasa nimeona
Ati ulikuwa mlose, as in waliingiza.
yaani mlose in love yani. Nimeona ndio mtu wangu ameanguka kwa matope hivi. Kuliko ni mwana hivi hata mimi nikalala. Tukaanza kufanya fanya hivi matope. Tunapendana fiti. Tukaenda tukashawa nini kijani. Tukaanza kuargue. Ile mapenzi sijui ni toxic sijui nini.
Yaani
So mimi nikamwacha nilale sito.
uliagi hadi ukakojoa.
Yeye akaenda bedroom. Mimi nikiamka asubuhi niko na aibu mingi kumshinda hata yeye. Si ile argument pekee.
Imagine umwagi na dem mkapashana ambako kama kulala kwa kitu alafu
Ya amelala.
hey,
Sasa nimemwaga freely.
unakojoa. Hiyo ni double tragedy.
Yote niliachilia. Naambia babe, kumeenda vibaya. Akaniambia no. It's fine.
it's fine.
Wacha nikuoshe hiyo cover na hii ingine niweke hapo hivi kwa balcony
Ni
Mimi nilikutana na boy mwingine akaniambia kuna demu ashaikojua kwake mara ngapi?
kauke. Ilifanyika.
tatu.
Kuko
So hii kususu ni ugonjwa ama ni kitu watu, kuna ile ya ugonjwa yenye naelewa yenye blood inakuanga loose bla bla bla, kuna
Okay, hata mimi najua.
Hizo mafitsula nini nini.
hiyo sickness hiyo na get, lakini yako huko mgonjwa, si ndio?
Nilikunywa fiti, alinianoe tu.
Unaona hii ya ulevi hii. So ya home dem pia ni ya ulevi.
Ni ulevi.
Ya huyo mdem mimi sijui ni ya nini, but huyo jamaa aliniambia huyo dem amekojua kwake mara tatu.
Tatu.
Na hizi mara tatu zote ameshindwa kumuuliza kwa sababu huyu dem ameiva. As in, ngoja nikushow. Ona angle ya huyu boy. Huyu boy kwa kichwa yake, kwa mademu anaweza bag, huyu dem hayuko kwa hiyo bracket hata siku moja. Hata akiweza jirusha mahali, hakuna dem kama huyu anaweza kuja kuangalia.
So tuseme ni kama vile mimi hupenda Shenseea. Shenseea kuje kwangu asusu. Anamwambia Shengen. Nani Shengen? Shengen, you do me bad girl. Girl, you do me bad.
Girl, why you susu na me bed?
Why just susu in me sit Shengen?
Yeah, cheki.
Bombo club.
Monte, true story. Naweza sema hata jina yake, hii ni true story, ni Mkamba.
Acha cheki.
Bro, siwezi mget hata nifanye nini.
Unakojoa kwa Mkamba tu.
Hapana, saa ni tani ingine yenye saa alikojua kwangu. Najua huyu dem siwezi mget.
Ah, kumbe ni kitu mlikuwa mnadu.
Yesha ikojoa kwako.
Unakojoa kwake alafu
Oh, mimi nakojoa kwako.
Hata kama mimi na susu hiki.
Ah, hii ni power couple.
yes, susu couple power gani?
Yeah, okay.
Alafu yangu ilikuwa once. Alipiga kaa nne zikifuatana.
Mbona zinafuatana?
Ndio maana
Okay, nani alisusua kwanza?
cheki, ndio maana ile siku yenye huyu jamaa
Ngoja.
Mimi.
alikojoa kwake, huyu jamaa hakuwa na noma.
Wewe ulisusua kwanza?
Ah, chill, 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 chill.
Utaona.
Wewe utakuja niambia.
No wonder ungemwambia hiyo day. Ungefaa kumshow. Juu yako hivyo kumbe ndio anajua mambo ya kawaida.
Lakini najua mtu wangu pia ni wa kususu. Lakini
Wanasemanga ati opposites attract. Uongo.
mbona anasusu
Tunakojoa so.
No wonder ako single dem.
zikifuatana hizi gawagawa azin hata akisusu leo aruke siku mbili.
Na si mluzi hivyo.
Ah, wewe unamtetea tu. Wewe unamtetea tu.
Naona mbona mlikuwa mnapendana?
Sasa mnaweza tu cuddle tu amka asubuhi tu cha.
Amekususulia.
Unaisikianga. Ikimove side yako, so unajua haijatoka kwako.
Mimi sijui.
Inakuanga moto.
So ingine ina flow.
Baridi.
So ina maana gani?
Inakuanga moto.
Moto alafu baridi.
Moto. Okay.
Wewe ulikuwa unakojoa matako ati baridi. Ukisusu inakuanga baridi.
Si ni moto ikianza.
Huyu jamani mjinga.
Kama si yako.
Kwani ya nani inakuanga baridi?
Kama si yako. Okay.
Sio mzee inakaa.
Unasikianga kama moto. Mjaila na siblings wakasusu.
Mimi nishalala na sibling akasusu.
Si inakuanga moto?
Of course.
Wewe cheki. Kwenyu nyinyi aliens, kama za kwenyu ni baridi.
But ukishanikojolea na nilikuwa nimelala nikiamka nasikia
Ah, unaona hiyo wewe unajua wewe unasema ukiamka. Kuna yote yenye
Okay.
Hiyo time inatoka.
Unasikianga ikicroching.
una feel huyu anasusu huyu.
Ndio inanipaka, inanipaka, inanipaka.
Moto inakupanda wewe unakojoa.
Sasa huyu anakojoa. Kai nimamshe sahi ama nisonge tu?
Nilisikiaga kulikuwa na mdem fulani niliambiwa alikuwa anatembeanga na brother yake mdogo. Je, alikuwa anakujanga kwa kitanda. So akipata boyfriend,
Ngoja. Anatembea na brother yake juu brother yake ukojoa kwa kitanda ama
Brother yake mdogo.
so udem ndo anakuja kwa kitanda. So anatembea na brother yake.
mdogo.
So time anakam kwako, anakam na brother yake mdogo.
Anakam na brother yake.
So unajua hii Nairobi watu wako na njaa. So anatembea na mjunior wao. So akikojoa anakwambia jana nilimchukua kidogo aliharibu, ulikuwa
Ni bro.
So unakatia mdemo alafu ako hapo kando na brother
umelala.
Na brother yake. Wewe ulicheck DNA kwanza.
yake mdogo.
Maybe ndio umfinya fiti.
Wewe unasemanga nini? Unajua saa zingine
Ni ukweli, umeangalia DNA ni brother yake aje? Wewe uliprove imetoka.
hapa shida ni kususu, wachana bro code.
Si atasusu baadaye. Ama si sahi. Kwa introduction hakuna kususu. Ni hapo mbele. Rahisi.
Hata miliona mdema amesusu kwa kiti tukiwa huko Nakuru nilishtuka. Alafu ni ile yenyewe ni masaa ya kwenda home. Na get. Toka tuende home. Ama za mastori na wasanii hapo. Sisi unajua si hatuongeangi bila mvinyo. Si tumetoa matekila pale 1 2 shots za asubuhi kabla tujue tunakula nini hapa leo. Shots pale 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 pale. Ah, ye unajua pia tukipiga ati anapiga ati pia mimi niwekee shot. Wewe unabishana na ndovu kunya utasusu kwa kiti.
Unapimana na matako ya mtu mkubwa.
Alisusu.
Alika hivi kwa kiti kidogo si akazima ile, tunajua hii ni ile ya pombe. Alizima hadi sasa akalala akalin kwa kiti. Penye alikuwa amekaa alafu amesusu, alafu imechora ile shape fulani ya deki.
Shit, alikuwa amebeba kitu kingine.
Zi hivyo.
We, shepia deki.
Ni dem.
Mi kuna kuza wangu ashaiacha kulewa juu kila time alikuwa analewa alikuwa anajikunia.
Fuck, semenya.
But hiyo acha.
Acha na useme basi.
Kila time analewa
Hiyo acha.
Akona loose bowels, eh?
anabeba kitu.
Kudenki.
Anabeba, unasikia tu jamaa.
Kwani anakulaga every time motherfucker?
So sikuwa naelewa. But time aliacha nikaanza kuelewa kuna wase wengine wenye wakiacha pombe Ukifuatilia hiyo story mbona alewangi, unaweza elewa mbona alewangi.
Narasa.
Utamwa jua hata mimi hapo na kuunderstand.
Juu hadi mimi kana leo na nakunya, acha niache pombe. Pombe inanikosanisha na watu. Huwezi,
Du, unacheza daily.
Unajua hii
hakuna.
Kwa mingi.
inamaanisha kwa mind yake kuna vita. Anajiambia ama sikuage ati si ati ni pombe. So hata nikunywe tena leo, alafu ana denki.
Niangalie,
Anasema maybe jana nilipitisha.
Wana nguo ngapi bro?
Nilikula sana, nilikula sana.
Wacha leo nizidishe kidogo, alafu tena ana denki.
Daily. Hizo nguo zitanuka zote.
So inamaanisha amekuwa kitry. So ikifika hapo acha tu.
Hata siku wenu tena. Achana na trick.
Ula
Mtakuwa mnamchangia nguo juu na ara daily.
Alikuwa na denki. Unakutana naye ananuka shondelo. But akiwa sober ni kijana msafi hadi anachana, kati iko clean.
Pombe ndio tricky.
sasa hii inazuiaje kudengi?
Mimi sasa so mi time aliacha pombe, alafu sasa nimekuwa mtu mzima sana, nika notice, nikaona kuna msee akiacha pombe akwambia, ukiuliza msee huwezi piga hata shot, anakuambia hapana, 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 hapana.
Hiyo kuwa la cut clean inazuiaje kudengi? Mi mambo ya pombe.
Kuna kitu uliaifanya ukiwa mlevi yenye hutaki ku repeat tena kwa life yako, haiwezi rudia tena.
Huwezi rudia.
Na kama alikuwa anakunywa kwa the emotion, maybe alidiscover ile mambo ingine.
Mi wasi
Unajua sisi tunakuanga straight. Maybe alikuwa ameanza ile shughuli ingine. Alafu sana anakunywa kuna mbio shit.
na kumbe inambi inateremka tu.
Lakini haina inateremka tu.
Okay.
Maybe alianza kitambo.
Basi unajua si hatuwezi jua, inafaa utuambie. Si hatuwezi jua uli hauna.
So fun
Mimi si wetu. Tunauliza huyu jamaa. Unaget? Maybe alikuwa ameanza mapema. So hiyo kuhara inaweza kuwa pia ni symptom ya shit ingine.
But kama hiyo ndo reason yake ya kutokunywa pombe, alafu ni show, mi ndaku understand mbona
Siwezi hara mara tatu.
Ndaku understand mbona ukunywangi. Lakini usikuje kuniambia ukunywangi pombe ati sijui juu umefeel tu unafaa kuchange in life uko upright nini una waste your time.
Bullshit.
Lakini kuja uniambie unajua mimi mbona niliacha pombe? Manze siku nyingine nililewa manze, nikasimama kwa balcony nikakojoa hivi mpaka parking. Unaona vitu kama hizo? Hiyo ilikuwa weird fuck bro. Nini?
Riara University.
Hiyo ndakuget.
Niko na aria.
nini?
Okay. All right.
Juu kuna dem mwingine tulienda naye sherehe akalewa akapiga sama backflip.
Unaona vitu kama hizo ukiniambia ati mbona sina, ukiniuliza mbona uendangi klabu, nikwambie manze nilikuwa klabu siku fulani nikalewa nikatoka kwa DJ booth na nyume mpaka
Ukiniambia
Oh, si mzii lakini
juu kuna dem mwingine
hiyo ni entertaining.
Mwentertain.
Kuhara ni tricky bro, ama kujikojolea.
Msichana anapiga masama unasema ni entertaining.
Masaa ndio unajua kitu atakufanya baadaye. Unaget?
Unaongea tu kama wazimu. Wewe kumbe wenyewe unaongea kama msichana
Ama Monte, mimi
hakuna.
anaweza susu.
sikuulizi wewe, lakini unaonaje?
Hiyo si entertaining bana.
Hakuna msichana kwa msichana bwana.
Tricky.
Kama nilicheki
Ati yako baby girl.
Manyume alafu kwa club.
dem mwingine,
Unapigaje nyume kwa club?
Unajua tunasikia fiti bana.
Hatuko hata kwa uwanja.
cheki for example, kuna time
Wewe unaweza nisamehea mama tu akipiga nyume ati amelewa
z
Bro, ndakuwa
apige tu
z z
nakwambianga daily.
1 2 3 4.
z z z z
Ndakuwa nakuitanga hadi bwana Jackie Chan.
Hawezi, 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 hawezi.
Daily.
Hawezi lakini.
Wewe umenipangia. Wewe umenipangia wewe.
Nikwambia.
Chukua, chukua.
Naambia Troy, your mom is a Jet Li, you know?
Lakini hawezi piga si hata unajua.
Sasa tunajua sasa imagine akipiga. Huwezi niona
Itakuwa aibu.
Ni entertaining.
same bana.
Juu kuna dem fulani aliitwa.
Ni entertaining nini? Huja niambia nini?
Bana.
Na hiyo nini yote upige
Dem fulani aliitwa.
Nini?
mbili hivi.
Bwana ona, ndapiga huyu mzee.
Dem fulani aliitwa na beshte yake waende wavute shisha pamoja. So dem lakini ako na plus one wake. So udem alikam kama third wheel, alikam ku third wheel kwa hiyo shughuli. Udem anavuta shisha alafu anaiweka hiyo pipe ya shisha kwa hiyo mapua moja, alafu anafunga hiyo ingine. Alafu anatoa moshi na mdomo. Okay, sawa, kitu umefanya una feel ni cool.
But si moshi ya shisha inafaa itoke na mdomo.
Okay, but mbona umeweka hiyo pipe kwa mapua?
But unafanya nini?
Imeingilia hii side inatoka huko.
Oh, alikuwa anavuta na
Mbona
What?
mapua.
ameweka hiyo pipe kwa mapua moja, alafu anafunika hiyo ingine.
Ah, hiyo shit.
Alafu tunashare shisha. Mbona unafanya hivi?
Ah, lakini sasa blanda ni kuweka hivi.
Mbona unafanya hivyo lakini mbona uweke nienda.
Basi ni entertaining. Ni skill bro. As in, angalieni tu.
Ni skill but fanya ukiwa solo.
Mbona umeweka pipe ya shisha kwa mapua?
Juu mimi ukiweza kwa hivyo na tunajuana, nikiweza sikia ati sijui kuna form gani, siwezi kuita, hakuna venye naweza kuita na najua tabia zako.
Alafu
Urudie hiyo shit tena.
So mimi nakuwa nakuweka tu level yako.
ni mdem. Sasa ati mspango alivuta shisha na mapua.
Eti.
Hiyo ni sifa gani? Mpanasu.
Alafu
Wamwai.
ati gangster.
Ewa?
Wamwai.
Wa yours.
Wai mo ai.
Wa Moz.
Wewe ni mpenzi wa mwine, ni mpenzi wa UI.
Mimi ni mpenzi wa yours.
Hiyo ujue hiyo hizo time zenye ulipola alikuwa star, ulikusha kwa mtu mbigi.
Si ilikuwa naita wasichande. Kwa naita wasichande, wasichande.
Uko unaita?
Nani wanaitwa wasichande wasichana?
Wasichande.
Wastande.
Wasichande.
Mi ukiniita msichande sikupei hiyo kitu ka niko nayo.
Wasichande. But wewe si msichana.
Si ndo namwambia nikiweza kuwa msichana, mimi uniite msichande.
Huwezi kuwa msichana.
Unataka
Sasa utakuwaje?
Wacha story mingi.
Nasema nikiweza kuwa mimi ni msichana.
Hauwezi kuwa msichana mwanaume.
So ama unataka hiyo probability tuendelee kuifeed.
Oh, sawa.
Haiwezi hata iko tu guesswork.
Sawa, wewe si msichande.
Kwani Mungu, unafikiria Mungu ni mjinga kuunda huyu jamaa mwanaume?
Sawa, wewe si msichande, iko sawa.
Mungu si mjinga
Alafu
Yako amegawa
kukumba kijana.
hii ingekuwa msichana, si wote hapa tungekuwa tumepewa.
huyu.
Mbona ni wanyime lakini na niko na
Na mimi jana
Unasikia?
mbona kwani mbona nikue mbona unanyima watu?
kwa ningeikamia.
Ah, fuck.
Unasikia zilipokuwa lini?
Mi bora unaoga na kupea.
Aka size kangu nimekuwa nimekafinya.
Unasikia kwa wala aliatiaka kangekuwa ka size kake.
Aka size kangu nimekuwa nimekafinya. Acha.
Usiende jela na huyu jamaa.
Hapana, juu si msichande, unaget ni size tu.
Au useme msichande, si slang fiti.
Ni enzi yetu.
But unajua sasa huko hiyo enzi.
But lakini sasa
Sasa una frustrate baki.
Hizo ni slang zako unapiga huko na nake.
lakini
So ni baki 32 tena sasa hivi.
anafaa aseme hizo vitu za enzi yake ama afai kusema sasa ati juu tuko new generation.
We tulia, inadependa mali umeketi, unapata?
Ni kama Monty sasa hii ukienda kukaa na watoto, utaongea vitu za watu wakubwa.
Hapana.
Same
Utaongea kama nani?
Okay, sawa.
thing, utaongea kama sasa
Umenishika. Bro.
Sasa huu mwenda wazimu ukikaa na watu wa hii age usilete vitu zako za kisichande.
hii unaona hizo msichande zake. Masa mtaka huko na kina Sifuna ndio utapiga hizo zenyu.
Hizo za kisichande.
Nyie si maponyi.
Na hiyo kitu na kwa ukweli juu
Ate sikia huyu jamaa.
Hiyo gonjwa ya wazee.
Nyie si maponyi.
Hadi anaongeza ati sisi maponyi. Maponyi ni nani?
kila mzee unakaa naye anaanza kuambia, you know, in our time, in your time, bro.
We don't give a fuck about your time.
Ona bro, in your time, umbwa wewe ati in your time.
Dina your time.
Tomba your time.
Enda na time yako huko bwana. Make sure ukiona watu wengine umewafikiria. Ni kama uko na watu alafu umeweka ati lugha yako ati hapo hivyo kwa radio. Hiyo nini?
Inakuuma kwa hii age wewe. Inakuuma. Si unazongelea vitu zako na mimi sija.
Sasa unasema hapa tuongelee ati vitu za mtu specific.
Do shit.
Hapa tuna make sure kila msee.
Basi wasichana ni wasichana. Sawa.
Like hii ndio saa shida ya wazee, unaona? Hii ndio kitu tunaongelelea. Unapata?
Nyinyi mnahitaji siku hizi.
Hiyo mentality yako hiyo na hiyo experience yenye uko nayo, si lazima we force it to me, si lazima ni buy hiyo concept yako ya life, unapata?
Ni mimi sijakuletea.
Unapata mzee?
Nimekuja ku.
So ndo nasema aje mzee, si lazima uniforcie.
Tuache mzee aongee.
Mi naweza ishi venye mi nataka, uishi venye unataka, but usiniambie lazima niishi kama wewe.
Mimi niko hapa klani yenu. Unajua sijui, mimi naongelea vitu najua.
Uko okay.
Wasichana shit hiyo. Sasa nyinyi mnawahitaji.
Maroro wa mama.
Mjinga.
Maroro si wetu ni wake.
Wa roro.
Maroro. Hao ni wako.
Waroro ni wake.
Madem, Mangeus, wa super.
Mangio sawa, wasupa sawa.
Manangus.
Ay, ah,
Mana
Hamjui
Karibu.
Hamjui Manguna?
huyu anauza bangi.
Nguna sawa, Nguna nimesikia by the way.
Nguna tena ako na rasta na amezifunga juu.
Na Nyanza. Nyanza house hapo hivi place ya kubai.
Huyo ni pedi bwana.
Hiyo ni pedi.
Nguna kwanza ako na meno 4 za silver.
Ati Nguna na uzabani.
Na saa pia pale Nyanza House unajua ukipanda hivi juu inaweza kuwa Wanchwani, Nguna. Ile shit.
Sasa siku hizi ni Manangus.
Yeah, ina make sense basi.
Amwadai ni waite Manguna.
Zi.
Mwananguzo miai.
Hata mkiweza niambia ati tuko sherehe unaniambia unaita Manguna,
Manangus.
Nguna ananuka jasho lakini.
usiwaite.
Nguna.
Wala wanaitanga chewing gum, ball gum.
Nguna ni Westlands. Ndio.
Usikie mi kuna beshte yangu mmoja najua. Walikuwa wamechill na mdem na kulikuwa na gam imekaa pale. Ilikuwa PK imechill pale. Huyo dem akamwambia nisaidie ball gum. Toka hiyo day huyo boy wangu ajeongelesha huyo dem juu yezi itwa ball gum.
That's my boy. Hata mimi ukishaitoa kitu ball gum Monty. Nisame.
Bolgam utaniumiza. Wewe si mrahisi hivyo venye unakaa. Utanifanya mbaya na Bolgam.
Ball gum.
Saa mnaita firecracker siku hizi jo. Ni ball gum tu.
Bana ni chewing gum, ni chewing gum.
Firecracker. Chewing gum ile unajichagulia.
Hata angesema tu gum ilikuwa sawa.
Ama Bolgam iko tu Bolgam.
Si lazima ikuwe round hivi. Unaita
Ndio itwe.
Hiyo ndo Bolgam.
firecracker, ball gum.
But haikuwa hiyo round.
Chewing gum unajichagulia, unataka mbili, unaweza share ama weka kwa mfuko. Ilikuwa ball moja bro. Ball gum hiyo.
Hiyo naijua, zilikuwa different colors.
Firecracker. Hata ya green ni fit.
Hiyo najua. Unaweza tu chukua kwanza unyonye tu kwanza color yake ishe ibaki white, alafu sasa ndio uchiu.
Unainyonya, unainyonya alafu una
But hii ilikuwa chewing gum, akaita ball gum. Unaona usi mtu wa kuongelesha tena.
Experience ndio tricky.
Huyu ni wa kuambia nashukuru dada.
Nashukuru. Wema na fadhili zake Bwana zikufuate.
Kwangu hii ni wrong number.
Unachana dem juu ya shit hata seafood.
Yeah.
Ball gum tu.
From the small things. It starts from the small things.
Hiyo ni kwa peti.
Bana, we ni mzee tu.
Hakuna kwa mpito.
Si ni chewing gum tu.
Si aite hivyo.
Si utamfunza in the future.
Na mimi ndio nikufu bana.
In the future.
Mama yako akufunzi, mimi nikufunze. We nifunza.
There's no future.
Ni mwana.
Ampeangi chances bro.
Ati dem anaenda tu hiyo juu ya ball gown.
Wewe unadhani hao watu wako tena kojoa unamsamehea. Hata mchezo ba.
Ah, na walike wote mpaka saa hii.
Cheki.
Sijakwambia hata ya pili.
Cheki. Odem sasa vile ulisusu kwake pia akakuja kwako akasusu.
Au alifanya 3D proper.
Mara nne. Mara nne zikifuatana.
Alafu unajua sasa mimi niko na spring mattress.
Ukisema 3D as in anasimama uchi juu ya meza anasusu kwa kiti ana
Hapana, unapata spring mattress hizi kauka haraka, si zile maza foam hizo. Bro, mnatoka huko hivi nje aibu. Alafu unajua inanuka ammonia some shit.
NH4.
Makojo ya msembigi ina.
So, ushamsamea hii moja, next time juu una dice, unajua ile mambo.
Hii sa bado cheki kidogo kidogo.
Anaipiga tena.
Mdema anakuja anasusu kwako alafu unamdai tena next time.
Tena na tena na tena.
Na ni wanaume ndio shida, si nilikwambia? Nilikwambia nini?
Lakini unajua
Ah, nilikwambia nini?
Ugonjwa wako jo.
Ulikuwa unamwambiaga vitu kama ati tukienda kulala usikunywe maji sana. Unataka control.
Mimi nilikuwa tu lucky.
Wewe ulikuwa venye naenda tu ijipe.
Juhadi sisi tukiwa watoi after supper tulikuwa tunanyimwanga chai ndo tusisusu.
Kaende kaende. Mzisusu kwa bed.
kulikuwa hadi na idea ya kulamba chumvi.
Ah, hiyo sijui. Hiyo ni hiyo mauchawi,
Ujui?
Yeah.
ikifika kwa mauchawi sisi kwetu hatufanyi
Before lale unalamba chumvi.
Ni kweli. Msiseme ajui hiyo shit.
mimi
Gani?
Ya
sijui, si mimi sijui.
Mimi sijui bro.
kulamba chumvi. Mko wawili peke yenu, si tunajua. Unalambanga.
Na si hata nyinyi mko wawili.
Si tunajua lakini.
Na si hatujui.
Nani mwingine hapa anajua hiyo kitu?
Na sina. Bedhe mnajua kulamba chumvi?
Before uende kulala. Ule msee anasema yes.
Before unafanya hivi.
Unajua?
Ah, huyu jamani waocha.
But unataka kujua.
Cheki. So hiyo ni for water retainance. Ndio isije kwa blood haraka. Chumvi ina retain the water ndio
Okay.
Sasa hii sasa unaonyesha knowledge yako ya biochem.
usikojoe.
Umeingia na kifua umepata chance ya ku brains off.
So
Juu ulisoma sasa unataka kushowcase yo.
Ai.
Hapa hivi naliandika na kalamu ya blue. Nikapass. Ni ukweli.
Okay.
But hiyo you up.
So Dante ulambishwa chumvi. Hakuna chumvi ya kupika lakini kuna yako ya kulamba.
Hey.
hiyo ni wewe umesema kulikuwa na zote.
Nauliza. Nauliza.
Wewe unajua chumvi kwa boma haijai kuwa shida. Nyumba yenu mkipata hamna chumvi, mko mbaya.
Mko mbaya.
As in nyinyi naye imeharibika. Ukipata kwenu hamna chumvi lakini mko very bad.
Unajua mimi sija grow up sana na vijana.
Uja grow up sana as in
So acha nimalize statement ndio uelewe.
okay, iza.
Hii mambo una pia kodogi.
Inarukia mbele ya
I hope utakuwa clear on what you're saying. Uja grow up sana aje.
So masaa zenye nilikuwa naenda kuinteract na vijana wangu wa Ocha juu sija grow up sana nao. Walikuwa wananifanyisha activities za Ocha, una get. Na Ocha activity mingi zinataka physicality yako iko on check. Juu kama uko fitness uko zero uta manage. Juu mnaenda kufanya activities kama za kuiba miwa. Ushaifanya vitu kama hizo?
Si. Unakatia pale down.
Lakini si yenyu, ni ya wenyewe.
Of course, unakwenda mbio.
Alafu unakimbia. Juu unajua hiyo plantation ya miwa omse inamletea domo basi akikuja ku squat atakuja ku harvest.
Nisha.
So akikupata unatoa inamuuma. Sasa hii yenye tulienda this time ilikuwa mbaya. Yeye alikuwa yeye ana protect yake personally na panga.
Ye mwenyewe.
Sasa unajua juu mimi ni cool kid kidogo compare to hao vijana. Compare to hao vijana.
Hivyo venye ulikuwa cool kid.
Bwana wewe umeona vijana bwana, kumbe nafaa kupeleka Busia.
But mimi najua picha huyo jamaa ya kitambo.
Ni karibu na age gani hivi ndio tunakaa ulikuwa cool kid?
As in kama alikuwa cool kid Busia.
I was a teenager, still 12, 13.
Mi okay.
Ilikuwa tough.
So Busia inakuanga chini, si ndio? Okay.
Ulifikia ndakata? Sawa.
Sikufikiria hivyo. Ni venye tu
Lakini inamaanisha wengine walikuwa strong.
Bwana, nishakuonyesha video ya vijana.
as in kama wewe acheni nionye check.
Ushaona kwa video?
Nishaiona.
Umeona ani vijana naweza jikompea nao kweli surely?
Uwezi. Kijana ni chuma, anakaa tena ni kala silver.
So, but wewe ni mwizi kama hao.
Mimi sikuwa mwizi.
Monty, unaona hapa mali niko na picha ya Trevor time ametoka Busia amekaa Nairobi kama 2 years.
Lakini si umechuna kitu yenyewe. Ni mdaka.
Unaona? Hivi ndio Trevor anakaa after ako Nairobi 2 years.
Mimi naonyesha tu kichwa. Mimi nataka kichwa.
Unaona hiyo kichwa?
Nacheki.
Huu ni cool kid after amekaa Nairobi 2 years.
Nionyeshe tu kichwa please.
Sasa inamaanisha watu wako huko.
Kichwa tu. Kwanza motherfucker do.
Nimesema
Hakuna.
Mimi nakupata. Sasa inamaanisha watu wako huko sasa ni stima.
As in niko zile zenye akiniambia ni cool kid naangalia hao wengine wanakaa miwa, kuni.
sasa si yao, unajua miwa kwanza hizo leaves zake zi ukatakata. Ni kama zile za Napier grass.
Ziko na some thorns.
Okay.
Nipe glass ya green na pastures.
Si thorns but nakupata.
Sasa unajua mimi siwezi ingia huko kidogo ku manage.
So kazi yako ni
So mimi nilikuwa wewe umenipata wa kucheki rada.
Look out.
Wa kucheki? Si kumbe mwenye nimewekwa kucheki rada si nilizubaa. Huyu jamaa panga sasa ashaingia anasikia chiki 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 chiki. Mimi nafaa nishtue maboy wangu ndio.
Watoke.
okay.
Panga ndo zilikuwa zinawapita huko ndani sasa tena ni nini? Ndaua vijana wangu.
Hii kwa How old?
Ni kama 12 hivi, 13. Huko na nimezuba huko na panga inapita.
Lakini sasa naanza kuona venye life zetu ni different. Juu mimi nikiwa pia 12 pia kazi yangu ilikuwa kucheki rada. Lakini unajua nacheki rada wase.
Wati yako ni ya macho. Mimi yangu ilikuwa juu. Yangu ilikuwa juu.
Okay. Kuna hiyo part pia unaweza chaguliwa.
Definitely. Lazima u show difference.
Lakini soldiers wanachaguliwanga kulingana na power. So yangu ilikuwa
Sina nilikuwa bado sijaingia army bado. Nilikuwa sijaingia army bado.
mimi nachaguliwa juu ya vision, unapata?
Yako ilikuwa
So mimi nilikuwa nafanya kazi ya Trevor bado, but yangu nacheki rada wasio wakichimba hizo shimo za kuweka mtungi za kangara, unapata?
night vision.
Kangara nini?
Kangara
Motherfucker, Kangara.
ni ya kumake charm.
Ciao.
Ni ya kumake charm. Kangara ni ya kumake charm.
Ako excited amesikia kangara.
Pia hujui hiyo shit.
Najua kangara cha upuzi.
Thanks lakini kujua hujui, sio? Kaa peke yako.
Mimi mambo ya pombe, vitu zote zinaunda pombe, mimi sikuangi hata hivyo na knowledge.
Wewe Kangara bro, unaweza wekea hata sukari.
Mambo za pombe nilinao.
But nilikuwa na shosho yako na baba yako na uncle yako akaniambia clan yenu venye inaitwa, so siko disappointed.
Kwa nini?
Unaona wanaitwa Wasimalwa, Wasimalwa. Azinani wa pombe tu. Unapata?
Watu wa pombe.
Watu wa pombe, azina huwezi kataa.
Huko kwetu pombe ni kama ni laana, inakufuata tu hata ukatae.
Kabusa pia proper.
Bwana, iwe yoyote ile.
Msee mwenye alisema like father like son akuwa mwendo wazimu, aliona baba na mtoto, akajua the apple doesn't fall away from the tree.
Siku ya kwanza nilichapanga siku ya pasta.
Siku ya pweza.
Yeah. Hizi kalikali hizi nilichapanga ile ya sachet. Kuna kale karatasi una raro hivi kama maziwa. Unatema hiyo kitu.
Yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa American
Ile ulikuwa mbaya, ilikuwa 70 bob ama 40 40.
50.
Sasa umejam nini? Kwani ilikuwa yako?
Na mimi nilikunywa na yangu nilikunywa John Saga.
Lakini mtu wa 40 anakakuja mimi. Nipe mama yangu ya 40.
Unajua mimi
Yangu nilikunywa John Saga.
Huruma.
John Saga, hii ya huku hivi.
Ndo yangu ya kwanza nilikunywa John Saga.
Yako ilikuwa dongapi? Yeye ndio ilikunywa hiyo sachet.
Cheki. Mimi hii story nitai make very short. Juu ilikuwa Sapphire.
Enyewe unaongea tu kama mtu mzee. Unaongea tu kama politician.
Sapphire, siko nje Sapphire before hiyo American. American
Sapphire.
Sasa nimesikia sikia.
Sun ulikuwa na Sapphire na Black Diamond.
Bro.
Bro, 10 bob.
Acha ufala.
Ako. Nakumbuka vizuri juu tushaandika nayo pale kwa basketball pitch. Nazo ni court.
Basketball court.
Thanks.
Next time hiyo upuzi.
Sinaona correction mimi sinanga issue. Tumeandika nayo Dago.
Inafaa hivyo.
Check it, tumeandika Dago. Imagine hizo manini tulikuwa tunazipiganga.
Hizo masashi.
Hizo masashe tumeandika Dago, D imetokea.
Lakini mmekunywa, mmekunywa, mmekunywa.
So mlikunywa mingi. Ndio iunde D imalize yote
Mmekunywa,
Dago.
dago.
mmekunywa.
Alafu he, unachukua ukiandika he.
Hadi he.
Msemo mmoja tu.
Kwanza kumaliza dago mmekunywa sana.
Msemo mmoja tu akisema Dago, alafu asikie kuna strike hiyo siku. Tuli strike. Lakini sisi tulikuwa na watu kuandika Dago. So naikumbuka. Alafu sasa kuna American sasa. Ulikuwa na mix na Crest. Una feel kama umekunywa. Kuna pombe fulani ya 35 bob.
Mimi sijui na bei hivyo.
Iceberg.
Unazijua?
So Iceberg. Unakumbuka Iceberg?
Zee, sikuwa nimezaliwa.
Acha ufala. Kwani nilisoma nilizaliwa na wewe? Ati unakumbuka iceberg. Mimi naona kama mzee, mimi naona kama mzee nini?
Sasa ilikuwa 35. So American.
Usikia hakuna mtu anajua hapa iceberg, I swear.
Hakuna bwana.
Hata ushautaje.
Iceberg yako hakuna mtu anajua hapa.
Ati iceberg.
Iceberg nini?
Najua iceberg ni nini?
Mimi sikai hivyo venye una feel.
Iceberg ni nini?
Inakaa Crest. Alafu inatoshana hivi. 35 bob.
Iko kwa sachet?
Nishaenda nayo chuo. Sema mimi nimekaa na Crest kadhaa. Nimezijaza hivi 35% alcohol.
35 bob lip 35%.
Hey.
Bob per percentage.
Kuna wase wanajua Iceberg. I swear. Hiyo time. Kuja kuna kunyonga pale hivi Dhimbigwa. Kuna place kuna nuka. Mkojo.
Kuna watu walikuwa wanapenda hiyo kitu ya kususususu.
Fuck, ukiingia hivi. Unachokora mkojo kwanza. Before ufikisha hapa hivi iko high car shit. Dhimbigwa. Kuna wase wanajua Dhimbigwa. Before you left.
Hiyo base nasikia inakoga tu ya pombe tu.
You go down. Ushisikia?
Hiyo base unasema.
Pombe cheap.
Pombe cheap.
Haiwezi ku expire. Hivyo.
Nasikia huko pombe inapanda libido ina
Lakini imegrow. Imegrow ase. So kitoka Dhimbigwa unaingia Nyanza hivi. Unapata kidem kinono kinaambia wewe songa hivi. Hii hata si type yangu. Kwanza unaleta watoto huku kufanya nini? Hivyo. Dhimbigwa imetusaidia. Alafu pia unaweza enda sasa Sabina Joy hiyo time. Nasikia mwenyewe alidate. Fuck jo. That's a lot of sex.
Sabina.
As in bro, jamaa.
Bwana.
Kutoka form 1 bro.
Ulianza kwenda Sabina Joy form 1?
Nilikuwa na 4
Sabina Joy.
Ulikuwa form 1 lini?
2000, whether si 201. 203 ndio form 4.
Cheki. What the fuck? Huyu jamaa alikuwa form 4 203.
Kukiona Y2K ati makompyuta zinaenda kuzima. Mimi nilikuwa mtu mzima na steady.
So 97
Kula time computer zilikuwa zinaenda kuzima.
90, kukiwa na hiyo bomb blast.
99 nilikuwa class 8.
Sawa.
Ilikuwa August, nilikuwa tao na nimeenda Luthuli kula chapo mbili. Chipo, si chapo, chipo mbili.
Time kulikuwa na bomb blast.
Ilitetemeka nikiwa tao mimi. Time ya bomb blast.
Umeishiishi.
Umeona?
Umekaa.
Na cheki, mbona ulikuwa unakula chipo mbili, si ungekula tu moja?
Si zile savings za shule na umemisitu chipo.
Ni sawa, basi sasa ukule moja kwanza.
So unajua kwenu kuna sukuma bro. Unajititiku hivi. Ai, tuko wengi kwetu na kuna chipo haraka hivyo.
Kuna activities kama hizo usipofanya ukiwa mtoi, hizo ndo zi nature the man in you. Hizo vitu chiki chiki, si ati sasa ukue chiki, but unaona vitu kama hizo. Una sneak, una Nishairudi siku fulani nimetembeza tembeza na ndugu zangu, sasa nimekuja home, unajua shosho yangu mambo ya pombe hiyo.
Atambui.
Sasa nimekuja najaribu kutembea straight na balance bro. Wanashangaa leo ukuli, ndalala kichwa. Kichwa hii inanigonga. Ngori sasa ni kwa mkana hangover the next day juu unafaa ufanye kazi.
Kinugi kilipatikana obvious.
Fagia fagia huko. Niko sure walikuwa wanajua lakini ni vile hakuna evidence.
Peo jamaa chance.
Hakuna evidence. Kama boy wangu aliniambia alikuwa anaipanga nenda ati kuswim kwa damu. Ulikuwa damu?
Kwa damu.
Sikuwa damu.
Ni kwa damu, usikatae.
Lakini class 9
Kwa damu we ni mbaya.
So unaona pale Landmark 007.
ilikushow.
Landmark 007 iko pale Kariobangi. So nyuma kuna Egio.
Landi.
Hiyo ni building nyingine iko nyuma yake hapo hivyo. So unaona kwa hiyo space ilikuwa katikati ya Moneymaker na Egio, hapo katikati kuna wase wanatengeneza Dobi Sinks.
Yeah, big words.
So hizo Dobi Sinks
Ni karibu na ile place ya mfupa kuna nukanga vibaya saa zingine. Ama si hapo?
ze first story juni yangu.
Hapo si Kariobangi. Kumbuki place mafupa zinanuka shit.
Akumbuki.
Hapo kwa round hivi.
Akumbuki.
Oh, so huku si kwa raunda, huku ni Landmark.
Wewe piga yako basi.
Ungeacha tu amalize yake juu akumbuki,
Sasa unaona hiyo base yako, hiyo base yako inanuka hivi.
Hiyo base yangu ni ya baadaye.
Hiyo ni base yako.
Hii ni base yangu.
Tulia tu leo bezi yako, akumbuki.
Siendi, siko hiyo base yako, niko base yangu.
Basi pole, story yako si yangu, sawa? Wewe piga yako.
Hiyo iko karibu na Kithembe. Landmark iko karibu na Kithembe. Hiyo base yenye cham ilikuwa imeshika deadly. So hapo kulikuwa na wase fulani watengeneza hizo Dobi Sinks. So kulikuwa na base yenye walikuwa wako na water reservoir. Ni kitu kwa hiyo.
Hey.
So walikuwa wanaeka maji yao ya kutengeneza hizo vitu hapo.
Take your time, take your time.
But gate yao unaweza panda from plot yetu nyuma ama from hii entrance yenye iko kwa Landmark. Kwa hiyo space iko katikati ya Moneymaker, base yao ya kutest hizo machine zao za kupump maji kwa irrigation na the other building. So ilikuwa hapo katikati. So Sunday si mimi nilikuwa najua wase wa kutengeneza hizi sinks hawatokei. So mimi hiyo Sunday kulikuwa na base yao wametengeneza hivi kana kaka pool. So mimi napanda hiyo fence natulia ndani ya maji.
Ilikuwa maji chafu lakini si ndio?
Zi ilikuwa safi.
Hakuna.
Ni mvua. Ama ni maji yako ameweka.
Azi, hiyo maji wanaweka tu kwa hiyo base.
Wana store ya kuunda hizo vitu zao.
So hiyo place yao wanatengeza.
Wewe unakuja kukaa ndani uchi.
Najua kitu nasema hiyo, wanaundaga kitu fulani tu yao. Base mingi.
Kana kaka pool.
Lakini unakuja kukaa ndani uchi maji yetu ya kazi. Unaingiza ndani gwado ujamaa.
Gwadu ndogo unajua hujagrow hiyo time. Ka kitu kadogo unarudisha kwa maji yetu.
So shida yako ni size.
So nazeeka, kama ni kubwa
Hujagrow.
So
nazeeka, kama ni
Hajazeeka.
kaa ni kubwa ni sawa.
kubwa nazeeka.
Haikuwa sawa. Sawa. Jo.
Fiti, fiti.
Hiyo tutakusamea jo.
Fiti, fiti.
Gwadu ndogo tutakupiga. Big tutakusamea bro, toka tu. Ishia.
So hiyo base nilikuwa Sunday nikajiambia, leo hawezi kuwa na come shift. So siniende hapo nitulie hapo ndani. Nikaingia hapo ndani, nikatulia chini ya hiyo maji na kula tu upepo mwanana pole pole. Wazazi wako kanisani, wenye sinka wayuko.
Wako hapo unafurahia maji.
Na enjoy maji, the fuck.
Maji mzuri.
Maisha matamu ni vipi Nairobi?
Hii shit inaenda vibaya. Lazima ishe vibaya. Lazima ujifiche chini ya maji yakitokea.
Kumbe huyo jamaa mwenye hiyo base leo alikuwa anakaa mkusheki kazi ilifanywa during the week.
Akafungua na niko ndani ya maji na nguo zangu hapo nje.
Hold your breath.
Sasa nikajiambia naweza jificha chini ya hii maji mpaka jamaa aende.
Ai, Jason Statham.
Ah, hii kwani sijaonaga movie? Mi mtoto mjinga.
Ukaingia ndani ya maji.
Mjinga.
Alafu
Chinga.
Sikukaa sana.
Lazima utoke.
definitely ungekaa sana.
Nadhani hiyo trauma ya kutojua kuswim ilianzia hapo.
Unajua kufloat at least.
Niliomba huyo jamaa akubali tu nivae nguo before anichape. Juu usinichape bila nguo manze.
Ile kitu tulikuwa tunasema ya
Usidu hivyo, usidu hivyo. Mimi ni mtu wa msee, mimi ni mtu wa msee.
Unajua hauna nguo pia huwezi kimbia uhepe.
Unaenda watakuona.
Unaenda wapi uchi? Unaenda wapi uchi?
Kaka hii area.
Heri mse mmoja akuone rather than wase wengi wakuone uchi.
Once. Kana mzee atakupiga.
ai.
Hao wengine watakuongelelea bana, walikuwa na uchi.
But hata mimi nishaishi kwa uchi.
Afadhali mzee mmoja.
Nikipiga dudufu.
Okay, nilikuwa nadhani kitu ingine.
Ah, mpararo.
Eh?
Nilikuwa nadhani kitu ingine.
Asi kitu ingine ni hii kitu tunasema sasa hii.
Okay.
Hiyo story ni yako.
But ushaishi kwa hii ingine?
Uchi in the act.
Ndi mimi nishaishika mtu lakini.
Sijai bado.
Ukamwambia nini?
Akifanywa ile shit.
Ah, kuna nilijifanya tu sijaona. Ah, poleni nikatoka.
Poleni, unajifanyaje hujaona na umeshasema poleni?
Ulishika nani?
Ukishasema poleni umetuona.
Ulishika nani?
Mimi nishishikwa, si nilikushow lakini hiyo siku.
Mtu. Suruali zako ziko chini na matako iko nje.
Suruali sasa nauliza dem, umefunga hapo down? Naambia haizi fungua, lazima knock. Kidogo kidogo tuko huku hivi ndani. Ndio huyo amesimama hapo.
Mbona ina sound kama unakula kitu wrong? Si kitu unafaa kuwa unakula.
Mali safi yako na macho.
Ulikuwa na cheat.
Ina feel ni kama una cheat.
Ulikuwa na cheat, si ndio?
Si ni cheating eh. Kwani nitangwa?
Okay.
Mimi sijui, mimi sifanyangi hizo vitu.
By the time afike hapa hivi, tutakuwa tushamaliza, mimi nimepanguza hii kitu. Bla bla, yani tuko fit.
Tuko fit.
So natani hivi. Na ndio mtu wangu hapa. Nilijifanya chizi. Si ndio dem napenda huyo ndio mtu hiyo time. So huyu mwingine ni ule tumeanza.
O mtu wako naliwashika.
Jo. Fuck.
Joe.
Na nilikuwa nakumbuka vizuri clearly, nilikuwa na trouser ya black bro. Nikaenda kwa choo, nikaipanguza. Fiti, nikatuck in vest. I think hata ilikuwa hii. Alafu nikatoka nikaa nothing happened. Nikienda pale down, kuna area unajua mimi kunywa kahawa. Hapo hivi hiyo. Ah, nimechill chill. Mdemu wangu ndio amekuja. Akaniuliza, is there anything going on between you and my friend?
Hiyo sasa ni swali gani? Hiyo ni swali gani? Wewe umetuona? Ulikuwepo jamani, inaweza kuwa anything bana.
Kama boxer ilikuwa chini.
Yenyewe wasichana ni mabombo youth clat bros.
Hiyo ni nini unaongelea jo? Eh? No wonder tunaonangi. Mimi mwenyewe hata sijanyoa, si umeona? Sasa unauliza ya nini? Ilishafanyika jo.
Lakini ukajitetea, si ndio?
Nikaa tulikuwa in love fit. I think bado iko.
Alikusamea?
Yes, bado anaita baby.
What the fuck?
Hadi saa hii
Hadi saa hii?
Hadi sasa hivi. Lakini mada ndawasho.
Ah, fuck. Akikumadu utatoa aje sasa?
But cheating ni forgivable. Ina depend tu nani amefanya.
Hakuna Monty, hakuna kitu kama hiyo.
nani amefanya ina account for nini?
Inawakaje? Ay, but na get angle ya Monty mwenye analipa rent akicheat chill.
Hii ni kama wewe.
Wewe umesikia kitu nimesema?
Hakuna.
Mwenye analipa rent akicheat, we the other side chill.
Chill. Unakumbuka kama ile story
Okay.
Nisamee. Juu mimi ndo
nilikwambia
Kwani unakaa kwake?
nalipa rent. Na kaa kwangu mimi ndo nalipa rent.
So wewe unalipa rent, si ndio? Correct? Mimi nalipa school fees na buy food.
Ah, huyo sasa
Wi-Fi na kila kitu.
Okay, so nani huyo mwingine mwenye analipa school fees na ana buy food?
Na pizza za Sunday. Huh?
Akicheat apologize kidogo.
Wewe mbwa matako hata useme kitu.
Ama fanyaje? Enda ukae school fees yako huko.
Mimi naambia yeye si cheating.
ni hivyo tu.
Ude mtu amekuwa akinifuatafuata, nikaona nimkomeshe.
Hiyo ni bwana. Bwana.
Acha nimkomeshe. Na raundi moja.
Uja ni malaya.
Tosha.
Bwana.
Si unamkomesha? Alafu utarudia hiyo shit.
Uja ni malaya.
So si cheating, nimemkomesha tu.
Alafu ndo kuja uulize what's going on.
Wewe nikuulize, wewe ingekuwa wewe umepata mspa wako hivyo na boy mwingine hivyo, ungemsamea?
Hakuna. Si uchungu sana.
So ungemsamea ama ungemsamea?
Ungemforgive?
Singemforgive lakini
Unaona sasa, unaona wanaume ndio nakwambianga ni wanaume ndio shida.
King Solomon ako na mawazo wise.
Wewe ungemforgive? Usidanganye. Unaingia hivi unapata, hey, nimemkunja pale namaliza.
Wangu.
Wako.
Umemgeuza.
Alafu anakuona anatoka tena anaenda washroom anavaa anakuja, alafu nyumbani anakuambia na
Tena anasema kitu jamaa amesema ati anaosha tena.
Utamforgive?
Nikwambie story yangu ya mwisho sasa mimi. Niko sasa pale hivi wa Muarez, unajua wa Muarez, Bangu.
Toa mkono hapo, toa mkono hapo.
Wa Muarez. John Muarez 36, sao.
Sijui.
So mimi nimeingia kwa nigga wangu fulani, mtaita, sisi sema jina yake probably sahi. So mimi ndio king sasa, sema ni invite kwao. Nikapata dem fulani fiti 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 fiti. Kai nzuri.
Huyu jamaa
Ashainyima huyo jamaa na ni brown kunishinda na akona mandevu. Unajua mimi sinanga.
ako na mapua, ako na mapua.
1 2.
Anasema oh Charlie ndo brown kumshinda Mande.
Huyo chali ndio brown kunishinda na huyo dem ni fiti.
Na huyo dem ako na mapua.
Ni vitu zote mimi like.
Huyu jamaa ako na ugonjwa wa mapua. Unaweza penda mtu juu ya mapua?
Napenda mapua kweli.
Sawa.
Ni haya mademu wangu ma Japanese.
Siwezi penda jamaa kuwa real.
Juu yako watu hawezi penda ama upendi tu
Unaget?
So jamani sasa bwana ona.
juu.
Msiwahi niweka kwa podcast ya kuongea na wazimu. Sawa.
Si ndio mademu wangu kina Risa, ma Japanese, kuna mmoja wa Kentucky. Sasa mapua sasa iko attracted to me.
Ai.
Ah, dem ndio huyo, mdoda ashainyimwa sasa ni tani yangu. Ah bro. Kuna niga wangu alikuwa anaitwa Cheche, yani marehemu. 5 am amekuja amenokia. Anambia bro, nikutricky. Na hiyo mali ni safi. Kumbe ni demo ule msee wa makaa pale hivi mbele. Fuck. Anaambia acha kula takataka bro. Na nimerombosa kutoka 10 mpaka asubuhi. Ule msee wa makaa akinipata ananikatakata. Nilificha sawa kina mdoda.
Ulifichwa. Ndo asikatekate.
But mtu wa makana hata kukatakata.
Jo. Tricky.
Kuna
Na so jamaa natamani awochi video akushike.
But mi nishai play role kama nishai play role ya kuficha msee tema natafuta na msee mwingine mwenye amekula manzi yake.
Anakumbuka sura yangu saizi.
Ina make sense?
Mbona mimi sielewangi wanaume vile msee unapata manzi yako anachit na msee alafu unataka kupiga jamaa. Manzi yako si anajua ni manzi yako.
Manzi yako ndio fala, manzi yako matako.
Kwani mtoto? Si ni mtu mkubwa na alifungwa mguu mwenyewe. Huyo ndo unafaa kudeal na yeye. Juu angekataa boy wangu angekula.
Ashaifungua before pia.
Mimi nishaisaidia msee, wale wangemuua lakini
Wacha tu afungue.
Inaitwa possessive love.
walikuja wengi. Aliita wase kama 7 hivi, wengine wamebeba tu visu.
Sasa Dan ati sasa
Sasa nikafungia huyo jamaa nje ya nyumba ati namwendea maragwe na mchele na najificha hivi nampelekea.
nyinyi mnaficha hostages. Nyinyi ndo tunataka.
Mimi najua ni gangu na ako kwa hii podcast. Alijificha place apendi. Hata hizi onekana hapo, unajua sasa unapewa manusu, makwota nini. Ile siku ya toa. Unamjua. Unamjua. Unamjua.
Take that tuishie. Take siku zako ukiwa kijana kama sisi time kaa hii sasa evening ulikuwa unafanyanga nini activities tunaweza fanya leo?
Na siku kunywa. Shit, siku hizi nimekuwa lazy.
Achana kukunywa.
Kutembea tembea tu kwa hood.
Au ulikuwa idle?
Alafu sasa tulikuwa na mabike, unajua Gumba iko na hizi mabuilding mbaya mbaya siku hizi. Ilikuwa na changarawe nini. So tulikuwa nafanya fanya bike, alafu around form 1 kuna hii place wameweka hizi manyumba mpya mpya. Hiyo area code yetu kulikuwa na pitch ya rugby, tulikuwa tunacheza rugby hapa.
Wewe ulikuwa unacheza rugby?
Anaweza kusamba bro.
Ah, si ujibu tu swali kwanza.
Uliza Sudi, ananijua alikuwa captain wangu. Ni kweli. Kaka.
Ai.
Hapa na kutoka.
Sai unaweza ukiwa 40 na hizi magoti.
Kwa jamaa kwanza akisimama zapiganga
Ukisimama magoti zindakulia sai, si ndio?
Sai kwanza hii ya right.
Ziulia, si ndio?
Zulia.
Bado uko sure utanisamba?
Wewe kama vile utataka.
Sai nataka kukupiga tu ile ujue.
unless usambambishe.
As a 40 year old kuna heshima ingine unafaa upee kijana. Nataka nikupige tu clean.
Una feel muscles zako zina feel 40.
Alafu
As in, ukifika 40 unafeelaje?
40.
Physically, emotionally.
Do you feel 40?
Do you feel 40? Ndio
Unajua
Ama age ni number tu hivyo wanasemaga.
wanasemanga life starts at 40.
As in unaweza kuwa 40 but mimi na feel niko on, na feel
Hakuna. Fanyaje? Fanyaje kama
niko na jibu.
pa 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 pa.
Niko na jibu.
Nipe.
age is a number, fanya walking lunges hapa hivi.
But mi na feel mi ni kijana.
Unaitaka sai?
Ama duck walk. Pale tu hadi hapa.
Ile ya ta ta. Nishaenda gym bro. Ni nini?
Zanisa, Wacha kuishi na history.
Si lazima tu nitishie mbele ya wazee.
Hiyo ni history bana we.
Niifanye.
Wenye wanasemanga ujana ni moshi. Mi nadhani niko hiyo part yenye moshi inatoka. Juu mimi napiga shot, naenda clubs, napanda nduthi bila sweta, na feel mi niko kwa hiyo moto ya ujana.
Mimi na feel fit bro.
Sai kama ujana ni moshi niko hapo.
Unaona mchezo. Mimi mpaka unachiki kuna hii supermarket mpya. Kuna supermarket.
Nini hiyo?
Chukua huyu jamaa ya super park.
Supermarket.
Twende, twende, twende.
Tena.
Supermarket.
Twende, twende, super park. Tuishie, tuishie. Tuishie.
Hii ni shamba.
Hata na hiyo super park.